Mziwanda.
Ah, Jane Kishai.
Juzi jana na leo.
Kishai Media.
Yeah, Kishai TV. Ah. Penta hilo cheko lako.
Utapenda.
Unamaanisha nini hilo cheko lako sijapenda?
Utapenda. Nimefurahi kuona sasa hivi unajisimamia mwenyewe. Kwa hiyo hongera, congratulations for you. Hongera.
Kinge.
Nimesoma. Japokuwa nilipata 0 form 4.
Umesoma japokuwa ulipata 0. Sio mbaya, ulijitahidi pia.
Akili nilikuwa sina kusema ukweli. Na sidhani kama sasa hivi kama hizo akili pia ninazo. Kwa hiyo hongera bwana, hongera. God bless, mapambano yaendelee. Hakuna kupoa.
Asante sana, hakuna kupoa na mimi naondoka nayo hiyo, naeka nukta hapo, hiyo ndo nakwenda naishi nayo. Yaani wanasema si ndo tunaondoka hivyo. K bwana, ndani ya Simba kuna mengi sana ambayo yanaendelea. Mimi binafsi alinipita. Nikasema hebu ngoja kwanza nikutana na Niko na Lea eh? K ni mnafiki.
Hongera lakini.
Asante.
Kwa swala mtoto kama umelificha ficha hivi.
Nimeficha swala la mtoto? Mtoto ni baraka. K.
Sasa baraka tutangazie na wengine.
Uniambie nikisema nini K?
Ungesema sisi tukaleta mabeseni mashangazi.
Ah, mashangazi leteni mabeseni manini manini mlete.
Wa kiume kike.
Wa kiume striker.
Hongera sana. Atakuwa amefanana na yule mchezaji wetu mpya.
Nani?
Anaitwa Rushain.
Anaitwa?
Rushain.
Rushain nani?
Sijui Rushain nani lakini anatokea Mamelodi Sundowns.
Mtu sana.
Mtu wa maana. Yule ni beki yule. Yeah, beki. Wachezaji wa safari hii bwana. Mtihani kweli kweli.
Kwa nini mtihani?
Yaani kujua wanacheza position gani pia ni kipengele. Lakini najua jamaa kama ni beki hivi. Beki.
Hauna uhakika.
Yule Maema, anaitwa Maema?
Neo Maema.
Neo Maema.
Nani nafasi gani?
Yule ni kiungo wakati.
K Mziwanda wewe.
Kwani nimekosea?
Mimi sijui. Watu wanaangalia ndo atakwambia kama uko sawa. K mwana Msimbazi kindaki ndaki.
Watakao angalia watanirekebisha. Lakini najua yule jamaa ni kiungo, hawezi kuwa beki yule bwana.
Kwa nini asiwe beki?
Beki unavishaje watu kanzu? Ni kiungo, yule atakuwa kiungo.
Mimi siongezi neno, sipunguzi neno leo hapa. Niko na wewe K, wewe ndo mwenye Simba yako. Simba kindaki ndaki.
Oh, na nani mwingine yule anaitwaje? Barbari sijui.
Unawasahau. Baja?
Jabal.
Hiyo hiyo Kutoka wapi?
Jabal, huyo huyo. Huyo Kenya huyo.
Kutoka Kenya.
Yule ana hatari yule wewe.
Hatari yake ikoje?
Na hizi jezi zinavyoteleza. Kuna watu watalamba sana nyasi. Huyo Jabali. Hatari.
Mweupe ni Jabali huyo.
Jabali. Si ndio Jabali hao? Nimekosea.
Tunaondokea humo humo.
Jabali.
Kwani keke ulikuwa umesinzia au ulitokea wapi? Kwa mpaka unasahau majina ya wachezaji lakini humo humo.
Ndio anavyoitwa Jabali, Jabali bwana, ndio huyo huyo mfupi Mwarabu yule atakuwa Mwarabu yule.
Mwarabu gani na mwenzao katokea Kenya, raia wa Kenya?
Ndio chotara. Babake inawezekana ni Mwarabu ana visima vya mafuta.
Ndio ikamfanya awe vile.
Yule anaujua. Sisi Wadigo tunasema anaumanya. Yule anaubonda bwana. Yule.
Umeona vipi?
Yule nimemwona kwenye wasi ligi unafuatilia Tanzania, ligi ya Kenya mimi nafuatilia. Yule anaitwa Mr. Don't Touch Me. Yule Jabali.
Kwamba?
Usiniguse utaniumiza.
Ndio anavyoitwa.
Bajabali.
Kwa hataki kuguswa kabisa.
Namna ya uchezaji wake anaitwa Mr. Don't Touch Me. Usimguse.
Ikitokea umemgusa?
Utaona shughuli yake utajikuta huko chini analamba nyasi. Yule anaumanya bwana. Hapo nina Selemani Mwalimu Mfalme.
Acha bwana.
Mwanaume anautege hivi kama ni la ugali.
Bonge moja la striker.
Bonge moja la striker mzaliwa wa Zanzibari. Jirani yangu Tanga na Zanzibari karibu kabisa. Na ni mchezaji wangu.
Ona Wydad wanafaidi.
Ni mchezaji wangu kwa sababu nimeshafanya naye kazi. Mimi nilikuwa
Ndio maana huwa naona yes sawa.
Kwa hiyo ni mchezaji wangu.
Fountain kule.
Yes, ana big respect to me. Nimepatia.
Jamani K mwache kasoma lakini alipata 0.
Ndilo ndugu yangu. For hata ukienda kuomba kufagia upewi.
Sawa, ni kijana wako, ni kijana namna gani ukiwa unazungumza naye?
Ni mchezaji ambaye kwanza ana skills.
Ana force na tunajua kazi ya striker. Striker kazi yake ni kuhakikisha yeye na magolikipa hacheki na wowote. Kwa hiyo ndio kazi ambayo anayo Selemani Mwalimu. Alafu tuna jitu jeusi refu limepanda hewani, lina kilo karibia 80.
Nani hilo? Ukampima kabisa.
Ukiligusa unatikisika wewe bwana Soa. Sijui unanielewa.
Jonathan Sowah.
Simba mweusi akiunguruma vinyankela wote wanakimbilia porini. Yule ndo simba mweusi aliochagua dingi, aliochagua faza akaacha ababa.
Mmemnyofoa.
Ababa akaachwa akachagua faza.
Ababa. Baba ni nani na Faza ni nani?
Sisi ndo hatujui, lakini ndo hivyo, kamwacha ding, kamwacha ababa kaja kwa faza.
Au aba ba ba ndio hivyo.
Hiyo nyimbo. Kwa mwaka huu tutaenjoy sana. Yaani mwaka huu tumeanza kuenjoy kuanzia na wana eti wanaumia. Sisi tunaenjoy na jezi zao zetu.
Kina nani ambao wanaumia?
Hao waliotoa jezi mbaya kama kona za Kitonga.
Wapo hao.
Wapo, wako pale Jangwani pale, mitaa ya Twiga na Jangwani pale.
Mbona wanasema wana jezi kali sana?
Ni mbaya, hazijawahi kutokea. Yaani zile jezi sio mke tu, hata chakula upewi ukweni. Ukifika unafukuzwa. Zile jezi ni mbaya.
Chake.
Umeona zile jezi? Zile zinaitwa kabalo. Ushakuvaga kabalo? Yaani zile jezi nilitaka kwenda kumnunulia baba yangu, lakini baba yangu namna ambavyo sasa hivi ana bi mkubwa anampikia mapochopocho.
Mzee Hassan.
Kinenepa shingo kidogo tu.
Kwa kasema hapana, jezi sinunue bana.
Na ukiwa na stress wala utumii kamba kujinyongea. Jezi zao tu zile. Kwanza sio hazina hadhi pia kuitwa jezi. Zile ni t-shirt, ukienda Karume pale ni buku jelo, buku mbili. Yaani t-shirt kama t-shirt nyingine tu.
Mbona wanasema kwamba eti jezi yenu ndio sio kali, eti alafu nyie ndio kwanza mnahadaika sasa hivi.
Waulize wanaskani?
Wanasema kwamba ninyi mnahadaika sasa hivi kwenye kuskani, washapita huko.
Waliskani kwenye nini? Jezi zao ukiskani inatokea kwa Azizi Ali Mtoni Mtongani.
Kitambo.
Ya kwetu maelezo yanakuja kitu na vile ambavyo nimesoma sana.
Za mnyama Simba.
Sijasoma lakini kwenye swala la kugugo. Ugo.
Wewe una jezi gani ke?
Nina nyekundu na blue, shoti zote. Zote tatu.
Ipi ambayo imekukosha sana?
Ndio maana nauzwa laki sasa hivi. Ishakuwa dili.
Kimoja. Kwa nini nyekundu imekuwa deal?
Wafanyabiashara wana yale matungu nyema sokoni hayaendi, wanalia. Na wao wenyewe wanajua wametoa jezi mbaya. Kuna ile jezi yao ile sijui ni maruni ile, sijui ni nyeupe, sijui ni nyeusi, sijui ni zambarau, ni mbaya sijapata kuona. Kwanza hizo ile jezi ile shingo yake inaelemea hivi. Wale jezi ni mbaya.
Kwamba haijakaa sawa sawa.
Na wanajua, yani ukweli wanajua. Na wanajua sisi tumetoa uzi. Yaani uzi wetu ukiweka mafuta hivi au maji ukimwagia yanateleza hivi.
Hapana.
Hiyo ndio jezi ya Simba.
Kwa hiyo inakupa picha gani kuelekea sasa msimu wa 2025 26?
Kali, matokeo mazuri. Jezi kali na matokeo mazuri. Hicho ndo ambacho sisi tunakihitaji. Yeah.
Mtakuwa na furaha sasa wana Simba.
Yes, kulingana kwanza na jezi, lakini pia tunatarajia usajili ambao umefanyika, usajili mkubwa ni mahitaji. Kwa hiyo tunaamini katika ubora na kile ambacho kinakwenda kutokea msimu huu. Tunaomba kila la heri. Wachezaji wetu wapambane.
Mapambano ndo kitu ambacho mnakitaka wana Simba.
Yeah.
Sinyoshane vidole tena.
Kabisa, kabisa, kabisa. Mambo yasiwe mengi.
Mimi natakia kila la heri.
Shukrani bwana. Haya, kila la heri na wewe.